Tukio hilo limetokea wilayani Nkasi katika hospitali teule ya wilaya hiyo, ikiwa mtoto huyo wa masaa 3 alizaliwa na Edita Mwendapole, huku mbinu aliyoitumia Mariamu Misango ni kumlaghai mama wa mtoto huyo kuwa anampeleka mtoto kumpatia chanjo ya polio, kisha akatoweka naye kusikojulikana.
Ni la mama mmoja kufungwa miaka 5 jela kwa kosa la kuiba kitoto kichanga. Tukio hili lilitokea tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka huu. Ilikuwa ni hospitali ya Nkasi, hospitali ile ya wilaya, ambapo mama huyu anaitwa Maria Misango ambaye ana miaka 43, Mfipa, anakaa kijiji cha Isale, wilaya hiyo ya Nkasi. Mama huyu alifika hospitalini pale na akamkuta binti mmoja anaitwa Edinata Mwendapole akiwa amejifungua. Kwa hivyo akamtapeli kwamba ampe mtoto ili ampeleke kwenda kupata chanjo ya polio. Kama mtakumbuka waandishi wa habari, kipindi hiki kilikuwa ni cha uzinduzi wa chanjo ya polio kwenye mkoa wetu wa Rukwa. Kwa hiyo alitumia nafasi hiyo basi akamdanganya kisha akamuiba huyo mtoto. Baada ya taarifa kufika kituo cha polisi pale Namanyere, wilaya yetu ya Nkasi, vijana wetu waliingia kazini na hatimaye wakamkamata. Kwa alifikishwa mahakamani wilaya hiyo ya Nkasi, na baada ya kupatikana na hatia sasa alifungwa kifungo cha miaka 5 jela, na ambao kesi hii ilikuwa katika mbele ya hakimu Dennis Luwungo ambaye ni hakimu mkazi wilaya hiyo.
Shadraki Masija ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa anatoa wito huu kwa wakazi wa mkoa huo wa Rukwa.
Lakini wito kwa akina mama, inawezekana upate mtoto, ziko sababu za kisayansi. Nenda hospitalini, pata vipimo kwa wataalamu, watakwambia shida ni nini. Usijiingize kwenye uhalifu wa kuiba watoto. Kama huyu mama sasa amefungwa miaka 5 jela, mtoto hatampata kwa sababu tatizo bado halijatatuliwa. Lakini na mwisho niendelee kuomba wananchi waendelee kutupa ushirikiano.
Nikiarifu kutoka manispaa ya Sumbawanga, naitwa Pamatiasi Clouds TV.